Naam, karibu tena ikiwa ni siku nyingine tena, ni siku 5 zimepita tangu video za binti kubakwa na vijana watano waliotumwa na afande kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Hatimaye ikiwa ni siku 5 zimepita, Chalamila afunguka binti aliyodhalilishwa na waliotumwa na afande. Moja kwa moja tunazama Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema kitendo alichofanyiwa binti anayedaiwa kuwa ni mkazi wa Yombo ni kinyume na sheria na maadili ya Mtanzania. Amesema binti huyo kwa sasa yupo kwenye mikono salama ndani ya moja ya vituo vya mkoa wake akipata elimu ya unasihi itakayomsaidia kujikuza katika maisha yake ya kila siku. Chalamila ameyasema hayo leo akizungumza ikiwa ni siku 5 zimepita tangu Agosti 4 ziliposambaa picha jongefu kwenye mitandao ya kijamii zikiwaonyesha vijana watano wakimbaka na kumlawiti binti huyo huku wakimtuhumu kwa kile kilichosikika katika video hiyo kuwa ametembea na mume wa mtu, wakimtaka kuomba radhi mtu aliyemwita kwa jina la afande. Wakati Chalamila akieleza hayo, watetezi mbalimbali wa haki za binadamu wametaka hatua za haraka zichukuliwe dhidi ya waliohusika katika tukio hilo, huku akitoa wito kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuunda tume kuchunguza matukio yote yaliyofanywa na watumishi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Chalamila amesema kitendo alichofanyiwa binti huyo kinalaaniwa na serikali kwa nguvu zote, kwani ni kinyume cha sheria za nchi na utamaduni wa Mtanzania. Binti yupo mikono salama, hajafa. Mimi mkuu wa mkoa nafahamu kabisa yupo salama, yupo kwenye moja ya vituo vyetu, na lazima binti huyo awe salama, apone kisaikolojia, aweze kutulizwa vizuri na kupewa elimu ya unasihi itakayomsaidia kujikuza katika maisha yake ya kila siku, amesema Chalamila. Amesema kitendo kilichotokea ni uthibitisho kwamba wapo baadhi ya wazazi wamekuwa na aina ya malezi yanayochangia kutokea kwa matukio hayo. Kwa mujibu wa Chalamila, waliotenda matukio hayo hawakutoka mbinguni au ardhini, bali ni duniani na wamezaliwa na baba na mama. Amesema watoto wasipolelewa vizuri, mwisho wanaweza kufanya vitendo visivyoendana na dira, mwonekano na hadhi ya dunia na taifa. Kwa tukio hilo, tukiwa wazazi wa Dar es Salaam tunalaani vikali. Natoa wito kwa wazazi wetu kuhakikisha wanawapitisha watoto katika malezi ambayo yatakuwa msaada katika uzalendo, utu na makuzi yanayomwogopa Mungu katika misingi ya utamaduni wa taifa letu. Chalamila amewataka Watanzania kuwa watulivu wakati ufuatiliaji wa tukio hilo ukiendelea. Amesema tayari jeshi la polisi limeshaweka bayana namna ambavyo linashughulikia jambo hilo. Mimi mkuu wa mkoa nimemsikia binti anapoulizwa anasema ametokea Yombo. Kwa mantiki hiyo, jeshi la polisi kwanza litathibitisha binti anapotoka na pia kuthibitisha tukio limetokea wapi. Amesema katika video iliyosambaa mtandaoni binti yule alisema ni mkazi wa Dar es Salaam, lakini haikusemekana tukio lile lilitokea wapi, hivyo vyombo vya ulinzi vitathibitisha. Mratibu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu kanda ya Mashariki na Pwani, Michael Marwa, amesema wito kwa Rais Dr. Samia ni kutaka akemee tukio hilo na kuunda tume huru kuchunguza matukio yote yaliyoripotiwa kufanywa na watumishi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Maombi haya yamekuwepo kwa miaka mingi, lakini hakuna chombo huru cha kushughulikia masuala haya ambayo yanachafua taswira ya nchi, amesema Marwa. Kutokana na hali hiyo, amelitaka jeshi la polisi kuchukua hatua stahiki za kuwakamata watuhumiwa waliombaka na kumlawiti binti huyo, kuwafikisha mahakamani ili wapewe adhabu kwa mujibu wa sheria na iwe funzo kwa wengine wenye tabia za aina hiyo. Upande wake, mwakilishi wa shirika la msaada wa kisheria la WOCAID Temeke, Fauzia Lema, amemuomba waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, Dr. Dorothy Gwajima kumhakikishia mwathirika wa ukatili huu usalama wake pamoja na familia. Pia waziri awaagize wataalamu wa wizara yake kumpa huduma ya unasihi na msaada wa saikolojia jamii na afya ya akili.
Naiomba jamii kwa ujumla waache kusambaza taarifa za uongo zinazohusu tukio hili na kuwakumbusha kuwa kusambaza taarifa za uongo na zenye kuleta taharuki kwenye jamii ni kosa kisheria kwa mujibu wa sheria ya makosa ya kimtandao na sheria ya kulinda taarifa binafsi. Wakati huo huo, chama cha wanahabari wanawake Tanzania TAMWA kimevitaka vyombo vya usalama na hasa jeshi la polisi kuongeza nguvu ya kukabiliana na ukatili unaoendelea kwa kasi nchini. TAMWA inakemea vitendo vyovyote vya udhalilishaji wa wanawake na watoto na ndivyo maana ilihamasisha kuundwa kwa sheria ya makosa ya kujamiana ya mwaka 1998 ambayo inapinga na kukomesha vitendo vya ubakaji kwa ujumla wake, imesema taarifa ya chama hicho. TAMWA imesema vitendo hivyo vya kinyama havikubaliki katika taifa ambalo limejengwa kwa misingi ya haki, usawa na staha, na itaendelea kupaza sauti dhidi ya ukatili huo hadi mwathirika wa tukio hilo atakapopata haki. Lakini rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Boniface Mwabukusi Agosti 5 mwaka 2024 alilitaka jeshi la polisi lichukue hatua stahiki za kisheria na kuhakikisha wahalifu wote waliotenda kitendo hicho na waliowezesha wanakamatwa na kufikishwa mahakamani ili haki itendeke. Pia Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kupitia mkurugenzi wake Anna Henga kilisema kituo hicho kama sehemu ya jamii kimehuzunishwa na ukatili huo na kutaka wahusika wote watano na aliyewatuma kulingana na maelezo wakamatwe na kufikishwa mbele ya mkono wa sheria. Hadi hivi sasa ni hatua gani ambazo zimechukuliwa? Agosti 4, 2024, msemaji wa jeshi la polisi David Misime alitoa taarifa kwa umma kuzungumzia tukio hilo, akieleza wameanza kulifanyia kazi na kulilaani kwa kuwa halikubaliki na ni kinyume cha sheria, maadili ya Mtanzania na haki za binadamu. Lakini pia Agosti 5, waziri wa mambo ya ndani Hamadi Masauni alisema ya kwamba vyombo vinavyohusika vinaendelea kushughulikia swala hilo kwa mujibu wa sheria. Nini maoni yako? Lakini kubwa zaidi, mengi tutaendelea kuhabarisha hapa. Kubwa zaidi, tuachie maoni yako na endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali.